We Mwaju, wewe. Mwaju. Mambo gani hayo unakoroma usiku?
We Mwaju. Mwaju.
We Mwajuma. Mwaju.
Amka bwana, unatupigia makelele.
Hebu natukera bwana, hebu kaa vizuri.
Amka bwana.
Mlali bwana, kelele.
Mwajuma.
Mwaju.
Unaboa bwana.
Mwamsheni bwana, anapiga makelele bwana.
Anaboa.
Usiku wote tunasikiza makelele yake.
Hebu amka bwana, amka.
Hivi nyie mbona kelele hivyo hivi?
Nini?
Unatuchosha bwana.
Amka lala vizuri bwana.
Jamani.
Yaani kila siku yeye anakera bwana, amke alale vizuri.
Mungu akusaidie.
Mwajuma, sisi tumechoka, tunataka kulala.
Kaa Simba. We Mwaju.
Yaani usiku kucha wewe makelele
Mwajuma
Wewe.
tu, tunashinda kulala.
Hebu amka bwana, unatusumbua.
Usiku wote unakoroma.
Na nyie makelele ya nini? Tutayaongelea haya mambo asubuhi.
Wewe msikie anavyokoroma bwana.
Sasa achana naye, asubuhi tutamaliza. Sasa hii watu wote wako wamelala, wamechoka, wametoka makazini.
Ah, bwana huyu mtu mzima huyu.
Oh, unalizia mikelele yake
amezidi bwana.
Nyie tulieni, asubuhi tutamkalisha chini tumwambie.
anakoroma. Alale vizuri, cheki alivyolala bwana. Alale vizuri bwana, makelele.
We Mwaju, hebu lala vizuri bwana.
Ah. Sikia anavyokoroma.
Simwache alale nyie.
Mwajuma, Mwajuma.
Nini?
Yaani wewe kila siku wewe unatusumbua bwana.
Amka alale vizuri.
Kwani usilale vizuri?
Nyie hamna usingizi, hamna usingizi.
Mwacheni hayo mambo, tutayaongelea asubuhi.
Yaani kelele tu.
Unatukera bwana.
Ah, nakera bwana, lala vizuri. Wewe vipi?
Tutayaongelea asubuhi hayo mambo. Sasa hii usiku watu wako zao wamejipumzikia.
Ah, ndo ajifunze kulala vizuri bwana, makelele.
Ajifunza kulala vizuri, atupigia kelele.
Ah. Bado unatia hasira wewe.
Mwajuma, nyie amkeni, kumekucha, amkeni, amkeni, kumekucha. Nyie huko hadi saa hii saa ngapi mmelala? Eh?
Kwa sasa hivi saa ngapi?
Saa ngapi nini? Amkeni huko.
Sasa hivi kumekucha.
Kumekucha, mimi nilale hadi saa hii na nyie mnalala hadi saa hii, hamjui saa hii ratiba zimebadilika. Amkeni.
Nini mwendo jamani, asubuhi asubuhi.
Ratiba ndo zimeanza. Haya, amkeni tusikilizaneni.
Ah, sema basi.
Na wewe simama huko pale chini.
Ah, tumeamka sasa, sema.
Haya, ratiba zimeanza mpya, huu ni mwezi mwingine. Kama mnavyojua ukizunguka na tarehe za usafi zinabadilika.
Ndio.
Haya. Wewe pale mkolomaji maarufu, unajua kazi yako nini?
Sijui.
Unabidi ufue nguo za watu wote humu ndani.
Jamani dada.
Eh, nini fanya?
We mimi siwezi.
Na wewe unayesema fanya, we choo.
Mi chooni.
Kwanza leo chooni.
Yaani mle mkashushe kule, mimi ndo niende kusafisha.
Hii haipingwi, nimeshamaliza.
Ah, mi chooni hapana, mi chooni hapana bwana.
Na wewe?
Labda mpe yule kule mwishoni yule. Ah, mi chooni hapana.
Na wewe maji kuchota kule kwa mama Biba. Kila mtu na wewe unajidai unasuka nywele sijui za 50,000. Hapa hamna sijui mimi na unywele nini. Hapa kazi tu kudeki.
Mi kiuno kinaniuma, siwezi kupiga deki.
Tutajua mbele ya safari kinauma.
Mi nitapika, napika chakula.
Anaipika huyu hapana, wewe hakikisha unapika.
Ah, basi huyo mpe wa deki, mi nipike.
Mimi nitapika, hamna shida.
Huyu kupika na wewe. Nimemaliza, kila mtu kazi yake nimempea.
Mi sideki bwana.
Eh, mi chooni mi siendi hata.
Na mimi naenda kwenye harakati zangu huko. Kila mtu zamu yake tumemalizana. Mimi zamu yangu ya kutafuta hela nihakikishe mnakula basi.
Sawa, sawa. Ngoja mimi nikatengeneze mambo ya leo asubuhi.
Aya, dashauri sasa.
Lakini kazi ulionipatia mimi hata siifanyi.
Kwani mimi nafanya? Ah. Mimi kisha.
Kila mtu abaki kwenye kitengo chake.
Wewe kuweza.
Naomba nipike.
Pili, hebu niangalie wimbo. Mbona nimeuelewa vile?
Mtu mwingine anaimba simuelewi.
Wewe unaweza?
Hivi ni nani?
Lakini kama namjua.
Jamani.
Nyie kwani nyie maporoko sana?
Kama namjua jua.
Wanapenda kujadili vitu vya watu, wewe ukiomba mjumba unaweza?
Hamna, basi tu ukiangalia hivi vitu vingine vinafundisha.
Wamezidi. Umeona?
Unaona?
Ila nyie sikilizeni niwaambie, nyie sikilizeni niwaambie.
Sasa unaona nini umeimba wewe?
Hivi swala la jana huyu kukoroma mmeridhia?
Mwenzangu hapa mwenzangu.
Kasimba.
Kwanza anatupigia kelele usiku, watu tunarudi usiku tumechoka tuko hoi, anatupigia kelele hata hatulali.
Hivi nyie
Mimi nikajua wenzangu mmeridhia ama mwenzangu ana
tena kaeni hivyo hivyo kwa kutulia,
Kwa nini
tukae kwa kutulia, unaambia ukweli.
sibadiliki wala sibadilishi. Vipi nataka nilale vipi?
ulale kifudifudi usikorome?
Ulale kama sisi tukilala tukolomi.
Yaani kuna style za kulala ili usikorome.
Hebu niacheni.
Sasa shoga yangu unavyolalaga sio hivyo.
Nyie
Unalala kaa simba
Kaa hapa subiri tukwambie kwanza.
Kaa kwanza tujamaliza kikao kijaisha, kijaisha.
nikae kitu gani? Nikae kitu gani? Nikae kitu gani? Yaani nyie kila siku kunisema mimi kuiti ninakoroma, nakoroma, nakoroma kitu gani?
Sio tunakusema tunakuelekeza, sio tunakusema tunakuelekeza.
Kwani hujui wewe hujui unavyolalaga? Wewe lala vizuri ukorome, lakini unavyolalaga sijui, yani sijui unalalaje unakoroma, yani watu na yani
Unalala vibaya.
au unakumbuka wafu?
hatulali.
Na alafu vipi?
Ulale vizuri.
Wewe hebu niacheni
Na bahati yako jana mwendo.
Tukuache nini tunakwambia kwa sababu yani wewe
Bahati yako jana mwendo alikutetea, mshukuru sana.
Shida yako wewe, yaani unalala kifudifudi hivi.
Sasa hivi mtetezi wako hayupo.
Ukilala kifudifudi sio wanasemaga hiyo jini nani jini jinamizi eh.
huyo ndio maana unatupigia kelele.
Ehe, linakuja. Kwa hiyo ndio maana wanapiga kelele kama simba. Muda wote wewe tu
Yaani ana
Watu huku
uchoki.
makelele.
tumetoka huku tuna stress yetu ya kazi, tunataka kupumzika, kelele tu.
waone ovyo hamna ya kusema.
La kusema ndio hilo, wacha kukoroma.
Kwenda bwana. Uache.
Wewe kwenda.
Hey, wacha we.
Ah, kwenda.
Yeye naye kazidi kila siku yeye.
Amezidi kila siku yeye tu.
Kila siku tunamsikiliza tu yeye.
Mimi nishachoka wenzenu.
Kelele.
Umechoka sasa hivi.
Mimi na usingizi.
Unaniambukiza bwana.
Hamna bwana.
Mambo.
Poa.
Jamani nyie, ukiwa uko na kazi kumbe heshima inakuwepo.
Hamna, saa nyingine ukiwa inabidi tuheshimiane, haijalishi ni mkubwa au mdogo.
Nilisikia unasema makeup yako imeisha.
Ndio dada.
Kwa hiyo ah, mimi niko ndani.
Si wengine hatuonekani.
Sio wengine hatuonekane lakini.
Ukiwa una kazi lazima uwe uko na heshima.
Takoma mwaka kazi yetu.
Mimi watu hapa nje wameniboa hawa mashoga zako. Mimi wanakaa wananisema kuhusu kukoroma kweli.
Hey.
Yaani mimi wamenichefua moyo, wamenichefua, wamenichefua tena. Yaani
Kukoroma? Kuhusu swala la kukoroma ndugu yangu hata sishangai. Unakera tu kukoroma, swala la kukoroma unakera, ila upunguze. Sawa.
eti kila siku mimi tu. Nishachoka.
Nawaona mpo tu ndani. Naona kila mtu kazi nimemwachia kaifanye.
Kwa kweli mimi si nilikwambia kwamba dada mimi siwezi kufua.
Mnajua humu ndani pako na sheria zao, na we mi kukukuta kwa hii nyumba sio tatizo, kwa sababu saa hii mwenye nyumba ananitambua mimi na mi ndo nailipa kodi. Naona kuna vitu tunaanza kutofautiana, na unajiona Slay Queen mzuri sana humu kwenye hii nyumba. Ukiambiwa fanya hiki utaki mama, fanya kile, hela yako ukipata unapeleka kusuka. Kama hao unaowapata wako na faida, achana nao.
We dada we. Nikijisikia kufanya nafanya, nisipojisikia sifanyi. Tusipangiane.
Kwa hii nyumba kama unataka kufanya kazi kwa kujisikia, katafute chumba huko kapange. Lakini hapa
Hiki chumba ni cha kwangu, nikapange wapi tena? Chumba si cha kwangu, umenikupa, umekuja juzi we dada.
nani analipa kodi?
Umekuja juzi.
Sasa hiyo juzi itafahamika vizuri. Mi ndo sahii, mi ndo mama mjengo, natamba na mjengo wangu, nalipa kodi, mwenye nyumba ananitambua mimi, na huu mwisho wa mwezi nani kalipa kodi? Mimi. Wote hamko na kazi, mnategemea nani alete hela mle? Mimi hapa. Kila kitu mimi. Sungusungu akija mimi. Sijui wataka akija mimi. Maji akiisha ndani amnihurumii. Naomba kazi za ndani sahii, mi huwa niko na allergy ya kukanyaga mchanga. Naomba tafadhali fanya usafi ukitaka tuelewane. Tutakosana bure.
Haya, nitafanya. Sijui anajikuta nani huyu dada. Ha?
Shafikiri siku za usoni, uwepo wa kuolewa ushakatika. Wakati wa kupata mume ukaweka pesa mbele, ukaleta mapozi. Wadada wengi wataka hiyo nafasi, angalau waitwe 66 kutwa dressing table kujipodoa, angalau waitwe 66. Ah, umependwa pendeka, umependwa wewe pendeka, mwanamke umependwa